Anaitwa Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso ambaye ni nyota wa klabu ya wananchi Yanga. Yeye hivi sasa umri wake ni miaka 28. Yes, ana miaka 28 kwa sababu alizaliwa mwaka 1996. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Anafahamika ni nyota ambaye katika timu ya taifa Burkina Faso ambayo huhusisha nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya bara la Afrika, wakiwamo akina Tapsoba wa klabu ya Bayer Leverkusen, mabingwa wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga na wengine wengi. Lakini kati ya wachache wanaotoka barani Afrika wanaocheza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Burkina Faso chini ya mwalimu wao kwa sasa Bram Traore ni pamoja na huyu Stephane Aziz Ki wa klabu ya wananchi Yanga. Yeye hivi sasa hususan baada ya jana, leo hii taarifa kuzagaa juu ya maelezo aliyoyatoa rais wa Yanga Engineer Hersi Said wakati akizungumza na kituo kimoja cha television kule nchini Afrika Kusini kwamba Aziz Ki ni mchezaji huru kwa sasa na kwamba wao wako katika mazungumzo kuhakikisha anabaki na kuendelea kuitumikia timu yao, lakini akaweka uwiano wa asilimia 60 kwa 40 juu ya kubaki kwake ama kuondoka. Sasa baada ya hapo gumzo limekuwa kubwa, baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiingiwa hofu kwamba pengine wanampoteza nyota wao kutokana na maelezo aliyotoa rais wao Engineer Hersi Said. Lakini wakati huo huo kumeibuka tetesi nyingine akihusishwa na klabu nyingine mbalimbali, baadhi wakihitaji hadi Simba, wengine wakiendelea zile ambazo zilishakuwa hapo hapo kabla, kwa sababu Aziz Ki amekuwa akifukuziwa na klabu nyingi barani Afrika na nyingine nje ya Afrika. Mamelodi Sundowns ni mojawapo, Orlando Pirates, Al Ahly ya Misri na nyinginezo kadhaa. Lakini ni kwa nini amekuwa gumzo Stephane Aziz Ki? Ni kwa sababu moja tu, kiwango. Katika msimu uliomalizika wa soka hapa nchini, msimu 2023-24, Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliong'ara sana nchini, na sio tu kwa sababu ametoka nje, lakini hata ukichanganya na wachezaji wazawa, Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wale ambao walifanya vizuri sana na kuiwezesha Yanga kutoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufika katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza tangu michuano hiyo ibadilike fomati yake kutoka kuitwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wanachokumbuka mara ya mwisho kuingia walau hatua ya makundi ya michuano hiyo ni mwaka 1998. Wakati huo Yanga ikiwa katika muundo wa zamani ikiongozwa na mwenyekiti wao almarhum Mzee Rashid Ngozoma Matunda. Yanga ilicheza mpaka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo ikapita miaka zaidi ya 25 haijaingia hatua ya makundi ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msimu uliomalizika 2023-24, Yanga sio tu kwamba ilifika hatua ya makundi, lakini pia ilifika mpaka hatua ya robo fainali. Na katika hatua hiyo ilitolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kwa penalti 3-2 katika mechi ambayo mpaka sasa wengi waliofuatilia mechi ile, matangazo mubashara ya televisheni, lakini pia waliokuwa uwanjani kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini, wanakubali na wanakiri kwamba kama mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania angechezesha kwa haki na wasaidizi wake hususan katika chumba cha VAR, pengine Yanga walistahili kusonga mbele katika mechi hiyo kwa sababu ya tukio la dakika 58 la bao safi lililofungwa na Stephane Aziz Ki, mpira ukionekana kuvuka mstari wa goli, lakini mwamuzi huyo na wasaidizi wake wakalikataa kana kwamba mpira haukuvuka. Marejeo ya televisheni, marejeo ya video yalionyesha huo mpira ulivuka na pengine Yanga wangeweza kwenda hata katika hatua ya nusu fainali katika mechi ambayo ilikuwa tough, mechi ngumu ya ushindani, lakini ambayo Yanga kimbinu walionekana kuwa wazuri zaidi kuliko Mamelodi Sundowns. Kwa Mkapa walitoka bila bila. Kwenye mechi hiyo mwisho wake iliisha bila bila, ndipo mikwaju ya penalti ikaamua mshindi, Mamelodi wakasonga mbele. Kwa maana nyingine, Yanga wangefunga bao hilo la Stephane Aziz Ki katika dakika 58, pengine wangeibuka na ushindi na hatimaye kusonga mbele, au wangepata sare hata ya mabao kwa maana 1-1 kwa mfano, Yanga wangesonga mbele kwa sababu walikuwa wanachohitaji ni ushindi wowote ili wasonge mbele au sare yoyote ya mabao ili wasonge mbele. Suluhu ikaenda kwenye penati wakatolewa. Sasa baada ya mechi ile, gumzo kubwa lilikuwa ni lile bao la dakika 58. Shoot kutoka kwa Stephane Aziz Ki mgongoni namba 10 lilikwenda kugonga besela na kuonekana likidundia ndani na kuingia na kustahili kwa bao, lakini likakataliwa. Kuzunguka kwa marejeo ya video ile, marejeo ya picha ile ya bao la Stephane Aziz Ki Kwa ulimwengu wa soka, sio tu Afrika bali mpaka nje ya Afrika, mjadala ulikuwa mkubwa ukiona ukihusisha na makosa ya Dahane, kwa sababu ilionekana kana kwamba lilikuwa bao zuri sana. Lakini kutokana na tukio hilo, Stephane Aziz Ki akajitwalia umaarufu zaidi. Kwa lugha nyingine, baadhi pengine walikuwa wamfahamu vizuri, wakafuatilia zaidi, wakagundua kwamba Stephane Aziz Ki ni kipaji haswa, na hivyo haikushangaza kuona akifukuziwa na klabu nyingi. Na nyongeza ya yote ni kwamba alikuwa anamaliza mkataba wake ndani ya Yanga. Tunafahamu vizuri, mchezaji akimaliza mkataba wake anakuwa hot cake, ndio. Na kama akiwa na uwezo mkubwa kama Stephane Aziz Ki alitoka kuonyesha katika msimu uliomalizika 2023-24, ni dhahiri best suitors, klabu zenye kumuhitaji zaidi zinakuwa nyingi, ofa inakuwa nono kubwa. Kwa hiyo Yanga ni dhahiri kwamba anachokisema rais wa Yanga Engineer Hersi Said ni kana kwamba anaona uwezekano upo wa kumbakisha, lakini pressure bado iko kubwa na hawajafikia mwisho. Iko vipi? Wao Yanga wanafahamu vizuri, Stephane Aziz Ki anafahamu vizuri. Lakini swali, kwa nini bado amekuwa gumzo na anafukuziwa na klabu nyingi? Mbali na maelezo nilitoka kuyatoa, lakini takwimu zinathibitisha juu ya ubora alionyesha Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako Yanga kwa msimu wa 2023 2024 wameibuka kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo kama nilivyotoka kueleza. Miongoni mwa wachezaji ambao wamesaidia kwa kiasi kikubwa Yanga kutimiza mafanikio, kupata mafanikio hayo ni Stephane Aziz Ki. Katika ligi kuu kwenye mechi 30 yeye alicheza mechi 26. Dakika alizocheza ni 2174. Halafu nini kikatokea? Akapiga mashuti shots, mashuti 90. Kati ya hayo mashuti 52 yalilenga lango, na kisha goals, mabao aliyofunga akafunga mabao 21, lakini hiyo haitoshi, akatoa pasi saidizi za mabao assist 8, na hivyo kuchangia mabao 29 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa wao wametimiza pointi 80. Ukiangalia vizuri kupata kwao pointi 80, maana yake ni kwamba Yanga iliweka rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kiwango cha ufanisi, kwa sababu tangu ianzishwe hakuna timu ilimaliza ligi ikiwa na kiwango cha ufanisi walichofikia Yanga. Ni kwa sababu gani? Unapozungumzia pointi 80 katika mechi 30, maana yake kiwango cha ufanisi cha 100%, timu hupaswa kupata pointi 90. Zinapatikana vipi? Ni kwamba mechi ziko 30. Mechi moja ni pointi 3 timu ikishinda. 3 mara 30 mara 30 inazaa pointi 90. Sasa Yanga walipata pointi 80, ukizidisha kwa 100 hapa unapata kiwango cha ufanisi ni cha around 89%. Sasa kiwango hiki ndicho bora zaidi kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Ni rekodi sio tu kwa Yanga yenyewe bali ligi nzima. Lakini pia ni katika msimu ambao Yanga kufunga kwao mabao 71 ni rekodi kwao wenyewe Yanga, sio kwa timu nyingine, kwa Yanga, kwa sababu tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Yanga hawajawahi kufunga mabao yanafikia idadi hiyo ya mabao 71. Tunafahamu Simba washawahi kufunga mabao 78 msimu wa 2020-21, 78 msimu wa 2019-2020, mabao 77 msimu wa 2018-19, lakini kote huko mechi zilikuwa 38, mechi zilikuwa 34. Lakini kwa Yanga hata pale mechi zilipokuwa 38, 34 katika ligi, kwa sababu timu zilikuwa 18, timu zilikuwa 20, hata pale timu zilipokuwa 16 misimu ya mfano 2015-16 kama ilivyo sasa, Yanga haikuwahi hata msimu mmoja kufikisha mabao 71. Msimu pekee alifunga mabao mengi ni 2015-16 ilipofunga mabao 70. Lakini msimu huu imefikisha mabao 71. Miongoni mwa waliosababisha mafanikio yote hayo ya kufunga mabao mengi ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye tunaona mchango wake ni mabao 29 katika hayo 71, yeye amehusika. Lakini sio hilo tu. Stephane Aziz Ki katika Ligi Kuu Tanzania Bara iliyomalizika ndiye kinara kwa kupiga mashuti mengi katika ligi nzima. Yaani wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka katika timu 16 ikiwemo Yanga, mchezaji aliyeongoza kufanya attempts, kufanya majaribio, kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani katika kutaka kufunga ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye amemaliza kama kinara wa kupiga mashuti akiwa amepiga mashuti hayo 90. Anayemfuatia kwa mbali sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto ambaye anashika nafasi ya pili katika orodha hii ya wapiga mashuti bora, wapiga mashuti mengi katika ligi msimu uliomalizika. Feitoto yeye alipiga mashuti 60, utaona ameacha mashuti 30 na Aziz Ki. Lakini watatu Walikuwa wachezaji wawili. Yupo Saido Ntibazonkiza, Saido aliyekuwa Simba, hivi sasa amepewa thank you ndani ya Simba baada ya kumalizana nao, pamoja na Valentino Mashaka ambaye ametwaliwa na Simba. Hawa wote kwa kila mmoja, Valentino Mashaka akiwa Geita Gold, Saido akiwa Simba, kila mmoja alipiga mashuti 45. Ndio wanaoshika nafasi ya tatu, lakini Aziz Ki akiwa kinara. Na Aziz Ki sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga walifika hatua robo finali nilivyotoka kukumbushia, maana wote tunafahamu. Lakini kuna timu zimekwenda mpaka fainali ambazo ni Esperance de Tunis pamoja na Al Ahly. Sasa wachezaji zaidi ya 300 walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali iliyohusisha Esperance na Al Ahly, kinara wa kupiga mashuti mengi alikuwa tena ni Stephane Aziz Ki. Yes, kaongoza katika ligi kuu Tanzania bara kwa mashuti 90 nilitoka kueleza, lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga walicheza mechi 8 kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2, jumla mechi 8. Ukihesabu mashuti kwa kila mchezaji katika michuano hiyo aliyopiga, wachezaji kutoka Mamelodi, wachezaji kutoka Al Ahly, kutoka Esperance na timu nyingine zote, kutoka Wydad, kutoka Simba, kutoka ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, TP Mazembe, Petro Atletico ya Angola, wote ukiwapanga katika orodha ya kuteremka chini, descending order, kutoka namba 1 kwenda chini. Namba 1 katika kupiga mashuti ni Stephane Aziz Ki. Yeye Ki amekuwa kinara kwa kupiga mashuti akiwa amepiga mashuti 26. Anayefuatia namba 1 ni Aziz Ki, namba 2 ni El Shahat. El Shahat Hussein, huyu ni wa Al Ahly mabingwa ambao walifika fainali na kutoa ubingwa, amepiga mashuti 23 na anashika nafasi ya pili nyuma ya Aziz Ki. Namba tatu ni mchezaji aliyepiga mashuti 22 ambaye ni Emam Ashour. Emam Ashour pia ni wa Ahly, yeye amepiga mashuti 22. Wakati anayeshika nafasi ya 4 ni Yan Sasse. Yan Sasse huyu ni wa Esperance de Tunis, yeye amepiga mashuti 21. Halafu nafasi ya 5 inashikwa na Fiston Kalala Mayele. Mayele ni wa Pyramids, yeye anashika nafasi ya 5 akiwa amepiga mashuti 20. Sasa unaweza ukaona hivyo. Lakini katika wachezaji wote pia walioongoza kutengeneza nafasi kubwa za kufunga, Stephane Aziz Ki anashika nafasi ya kwanza pamoja na Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba ambaye hivi sasa yupo Yanga pia. Wao waliongoza kwa kutengeneza nafasi 5 kila mmoja. Yes, walikuwa ndio namba 1 kwa kucreate nafasi kubwa za kufungwa mabao na wenzao. Kwa Aziz Ki na Chama wote waliongoza kwa pamoja wakiwa wametengeneza nafasi 5-5. Tunasema big chances created na wachezaji. Zimetengenezwa na wachezaji wawili ndio walishika namba 1. Namba 2 inashikwa na wachezaji wanne akiwamo Ibrahim Keita wa TP Mazembe. Wao wametengeneza nafasi 4-4. Ibrahim Keita wa TP Mazembe, lakini pia Mohamed Chibi wa Pyramids. Wapo pia Lucas Ribeiro katika orodha hii ni katika wale wanne waliotengeneza nafasi 4-4, huku nafasi 3-3 big chances zikitengenezwa na wachezaji 6 akiwamo Mudathir Abbas wa Yanga, akiwamo Ali Maâloul wa Al Ahly, akiwamo Feli Traore wa TP Mazembe, akiwamo pia Saifdin Buhra wa Wydad Casablanca. Sasa sifa zote hizi unaona Stephane Aziz Ki alikuwa kwenye kiwango bora msimu uliomalizika. Lakini sio hilo tu. Stephane Aziz Ki ameisaidia Yanga kama ilivyo kwa wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Yanga kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 3 mfululizo. Stephane Aziz Ki unaona kana kwamba ana mambo mengi chanya mazuri kwa klabu yake ya Yanga, lakini pia katika karia yake kwa ujumla. Hata mwenyewe anakiri kwamba tangu aanze kucheza mpira wa miguu hakuna msimu ambao ameonyesha kiwango bora zaidi isipokuwa ni msimu huu ambapo kwenye ufungaji amefunga mabao 21. Hajawahi kufunga mabao 21 tangu aanze kucheza mpira kwa ngazi ya ligi kuu popote pale alipowahi kupita. Katika mazingira kama hayo, haishangazi kuona yeye mara zote ni gumzo katika kipindi hiki cha usajili. Yanga wanaelekea kuwa katika nafasi nzuri zaidi kwa sababu ndio alikotoka kuitumikia katika msimu uliomalizika, ndiko ambako amepata mafanikio makubwa, lakini pressure haikosekani kwa mchezaji wa kiwango chake. Je, itakuwa vipi kufikia mwisho wa harakati hizi za usajili? Aziz Ki ataendelea kubaki Yanga ama hilo ni swala la kusubiri.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.